Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani,
Bismillahi karima, Bismillahi karima, mwanzo wa kutakalama, utaja mwenendo mwema, taja mwenendo mwema kwa mtume msifika, kinga uliwashika, kinga uliwashika.
Bibi we, zile nguo zangu mule ndani zinchukuliwa nani?
Be, mie sijamuona aliyezichukua nguozo. Hakuwa nimenaye twavaliana nguo.
Sijakwambia kwamba mie na wewe twavaliana nguo, kwa sababu najua kwamba nguo zoe za ntunke zangu mie za ntumume, lakini humu ndani twaheshimie na wewe. Kukitokea kitu kigeni lazima nikuulize na kuuliza tena, nguo zangu zinchukuliwa nani humu ndani?
Mie sijachukua nguozo na sijamuona aliyechukua nguozo.
Binamize mlinzi wa nyumba ni ntunke, mlinzi wa nguo zangu, mlinzi wa mali zangu, mlinzi wa wanangu, na mpaka mlinzi wa hichi kivuru. Haiwezekani kwamba humu ndani aingie mwizi achukue nguo zangu mie tu, zako yeye aziache.
Haiwezekani angie mwizi achukue nguo zote zangu mie aziache. Yawezekana vipi angie mwizi achukue vitu vyangu, achukue na pesa zangu, ashindwe nkungi akachukua nguozo?
Aha, sasa nafahamu, kumbe wewe walipiza, kwa sababu humu ndani munaingia mwizi kanchukua vituvyo na pesazo, waona kama ninaziiba mie, na wewe kunaamua kunifichia nguo zangu. Sasa ninachokuambia, mie naondoka, lakini nikirudi hapa nguo zangu nizikute.
Ukirudi nguozo zikute. Nenda wendako, lakini wa kuzirejesha nguozo sijamuona.
He wallah.
Hebu liweke hivi.
Aste aste.
Wataka tulia nkukanda, wataka nililia kama mtoto mchanga. Talisongoa lisoze ili.
Sasa ukishalisongoa watakachumiwa nani?
Ka! Kwa machumi gani ulio nayo? Kwa kipi kwanza ukiletacho? Na hata ukileta hapa waleta midole ya azimu iliyokuwa haina takia kudasia.
Aya! Ama kweli donda la mwisho huwezi jua maumivu we. Mimi sipigi kelele kwa sababu ya kukutania wewe. Maumivu unayosikia hapo ni makali. Sasa na wewe kama unataka nikanda nikanda kidogo kidogo.
Kwanza kabla ya kukukanda, hebu nataka unieleze kinaga ubaga hili guu kumfanya nini? Kwa sababu uondoka hapa jana usiku weniaga kwamba wenda zako lala itikafu. Nataka unambie haswa ni itikafu gani hiyo iliyokufanya ukasongoka guu?
Wewe mwanangu, mbona nataka kuwa maajabu hivi? Mimi nishakwambia naumia. Sasa maneno ya kukupangilia we ukakwambia kuwa naruka wapi, nitakawezea wapi wakati maumivu ninayopata hapa ni makali sasa hivi. We kwanza nkanda hapo, nikishabesa nitakuhadisia kila kitu.
Ukishabesa haili guu lilivyo aliona wajipatama kwamba utabesa leo au kesho. Hili si la kubesa leo wala kesho. Nitakacho unambie hili guu limfanya nini? Kwa sababu ninavyofahamu mie, itikafu ni sehemu ambayo watu wakaa wakasimamisha swala. Sasa swala gani hiyo iliyokufanya ukakongozoka guu namna hii?
Sikiliza nikwambie. Naumia guu lakini maumivu niliyoyapata sasa hivi mpaka kwenye utosi. Na angalikuwa maumivu haya wapata wengi kwa kushanibia ganja sasa hizi. Na mimi sijakwambia mpaka mbese. Hapa angalau mpate afadhali afadhali kidogo, naweza kuwa na jeuri ya kukuhadisia jambo.
Haya, mimi sina tatizo. Ila hivyo ukishachuchuka chuchuka. Hivyo ukishachuchuka chuchuka, uwe na maneno ya kunipangilia haswa mpaka nikufahamu hili guu kumfanya nini.
We kijana, mbona machoni mwangu we umgeni mgeni? Wewe unaishi wapi hapa?
Mie kweli ni mgeni mgeni, lakini si mgeni wa kugeleka, mwenyeji mie hapa. Naishi hapo mtaa kati.
Mtaa kati kwa nani?
We paka ujue mimi nka hapo au we mchau mtumwa?
Ah, usifikie huko. Mimi nataka nikuulize tu, Dongo amjua?
Dongo? Ehe. Kwani we ni nani?
Ni Sifa.
Ni Sifa? Ehe, najua.
Basi ndio nikuagize kwa Dongo. Uende ukamwangalie yupo? Na kama yupo, nitakumwangalia hali gani?
Iyo hali gani, kama umwa au vipi?
Ah, mimi nitakukantiza kama najara hapo patu uje uniambie. Tena ufanye haraka.
Sasa haraka haraka kama jeshi, wanifanyisha kama jeshi. Mbio mbio. Ah.
Fabi, we ni kijana wangu mwenye heshima na nidhamu hapa kijijini, ambaye waweza tumwa ukatumika. Sasa nataka nikutume kule nyumbani kwangu, nyumba ndogo kule kwa mke mdogo, wakujua?
Napajua.
Na yule mke wangu ukimwona wanjua?
Ah, namjua vizuri. Maana nikipita pale muda mwingine huwa kankaa pale afanya shughuli zake pale nje. Ah, namjua.
Ewa, sasa nataka nikutume we, ondoka moja kwa moja mpaka kuko. Ukifika gonga lango, akikomoa mwambie bibi weye, yaliyopo unayo? Yeye atakwambia sinayo. Mwambie kama hunayo, basi alichokifanya Maulidi huko si kizuri. Akikuuliza haya kwa vipi, mwambie amana kwambia kana mpiga bina mize magongo, kila akimpiga magongo huo mdomo kama hawe kwenda jengwa jengwa, basi kutafuna kitu hawezi. Sasa sijui sasa hivi kwamba ashampeleka hospitali au amwacha pale pale, lakini ili mradi mashaka. Jengine, akija akikuuliza swali lolote ambalo kuwa huwezi kulijibu, mwambie mimi sijui jambo, napita tu naona huo ugomvi watu wankusanyana, Yeye ampiga mkewe, lakini kanampiga vibaya, maana hayu hali nzuri sasa hivi. Ukija ukisikia visa hivi kashalifumba, basi usije shangaa.
Sawa. Kuna jengine tuone hili tu.
Ah, kwa sasa hivi hakuna jengine isipokuwa mimi nasubiri majibu. Atakachokuambia kyokyote uje uniambie.
Hakuna shida, ujumbe umefika huo.
Haya.
Vipi?
Kake. Shemegi yupo wapi? Ona simuoni.
Ah, shemegio utamuweza wapi kwa kunuma numa? Alikuwa hapo ndani yake zunzika zunzika, na kama hayumo basi ujue heshima mia karibu.
Kake yule Masifa anjua?
Masifa nanjua sana.
Basi kanituma nije nikuangalie upo, na kama upo nikuangalie hali yako ipo vipi.
Welewe kisirani jini. Haya kankutuma iliweje? Sasa kama kankutuma nenda ukamwambia hayupo. Nilipofika kuna mke kanambia kantoka ngenda na shughuli ze huyu. Ni mshenzi yule.
Kuna kitu gani?
Nishakwambia nenda ukamwambia hayupo. Maana yule akuchuma kichaka tu. Na kama akuchuma kichaka usimwambie lolote. Wewe nenda tu ukamwambie ninapokwenda hayupo ngenda na shughuli ze. Basi.
Haya.
Shenzi yule. Sababishia maafa manini hapa jeraha la baraka.
Odi. Odi.
Karibu.
Dasapna.
Mambo.
Poa.
Karibu. Mbona upo kimya?
Ingia maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Ina maana hujafunga?
Toba ya Rabbi. Subhanallah. Nasahau kweli kweli. Kumbe Ramadhani na mimi nafunga. Hisia tu hizo zanipelekesha hivi jamani.
Hisia gani zinazokupelekesha? Una hisia au una utovu adabu?
Basi tuachane na hayo. Matanka kwambia naona dhahiri hautanikubalia na hautaniamini. Haya, tuseme leo hapa kijijini huyajui?
Kuna nini tena? Maana hapa kijijini kwetu kuna kila aina ya habari. Ehe, nipi moja wapo?
Kakema kana nkamata Binamize, kana mfuguta, kana mfuguta, kana mpiga kisawa sawa. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi, basi ule mdomo Binamize hauwezi.
Binamize yupi? Huyu mke wake mkubwa?
Ndio huyo huyo. Kwani kuna Binamize mwingine? Na kwa taarifa nilizozipata kindaki ndaki kwamba sababu ya kupigwa Binamize ngweye.
Ishia hapo hapo. Usiniingize kabisa kwenye mambo yasiyonihusu. Kupigwa Binamize na mimi hapo naingia vipi? Nahusika vipi hapo?
Hada Sapna, usitufanyisie hatujui, eh? Wewe Mau Mpemba ndo roho yake. Hana la kusema kwako. Utakachomwambia akukubalia.